الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا محمد وعلى آله وأصحابه الطيبين الطاهرين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم علمنا ما ينفعنا وذكرنا ما نسينا واختم لنا بصالح العمل. ثم أما بعد، ndugu zangu wageni wa Allah Subhanahu wa Ta'ala kupitia chombo chetu cha Almanasik, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Nimshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa mara nyingine tena kupata wasaa huu kupitia Almanasik ili kukutana na nyuso zilizokunjuka, nyuso zinazomwelekea Allah Subhanahu wa Ta'ala, zikiwa zimejitoa kwa kutumia muda wao, miili yao, mali zao kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, jambo ambalo ni kubwa kabisa, ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tuna uhakika kuwa wapo mamilioni miongoni mwetu wana uwezo kuliko nyinyi kiafya, kimali, lakini bado tunashindwa kusema hawajajaliwa, bado hawajapata fursa ya kuweza kuliendea jambo hili. Kwa hiyo yule ambaye Allah amemwezesha kufanya azma hatimaye kuliendea, ana kila sababu za kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu ni eneo ambalo hawaendi ila wanaochaguliwa na Mwenyezi Mungu. Miongoni mwa hao ni nyinyi mlio hapa. Lakini pia kwa ruhusa yenu, kabla hatujaongea, ningependa tuinue mikono tuelekeze kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tuna wana manasiki wenzetu ambao tulikuwa nao, lakini Allah Subhanahu wa Ta'ala amewachukua, nikimaanisha hapa waasisi wetu wa hii Almanasik, akiwemo ndugu yetu kipenzi chetu Sheikh Rashid Njuki na ahli yake ambao wametutangulia. Kwa ridhaa yenu tuinue mikono ili kumwomba Mwenyezi Mungu awapokee vizuri, ajalie maeneo yao waliolazwa yawe ni raudha min riyadhil janna. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Allahumma ighfir lahum warhamhum wa'afihim wa'fu anhum. Allahumma akrim nuzulahum. Allahumma wassi' madkhalahum. Allahumma in kanu muhsinina fazid fi ihsanihim, wa in kanu musii'ina fatajawaz an sayyi'atihim. Allahumma ij'al quburahum rawdan min riyadil janna ولا تجعل قبورهم حفرا من حفر النيران. اللهم لا تحرمنا أجرهم، اللهم لا تحرمنا أجرهم، اللهم لا تحرمنا أجرهم، ولا تفتنا بعدهم برحمتك يا أرحم الراحمين. وصلى الله على نبينا محمد وآله وصحبه وسلم، والحمد لله رب العالمين. Baada ya hayo ndugu zangu, na uhakika kuwa kwa upendo tu nimetakiwa na mimi ni shiriki, lakini elimu inayotakiwa inayohitajiwa tayari mnayo kupitia durusi mbalimbali ambazo mashekhe wenye uelewa mpana tayari washazileta kwenu. Lakini alhamdulillah tunaambiwa walafi aina mbili hawashibi, manhumani la yashbaani. Mlafi wa kwanza talib ilmi, mtafuta elimu, hafikii mahala akasema Mimi basi sitaki kujua jambo. Kukitokea jipya au jingine au hata lile lile, angependa kulisikia, ima maarifa yaongezeke au aone kwamba kumbe ndio vile vile ninavyofahamu. Mlafi wa pili ni mtafutaji mali. Sasa nyinyi mmepata elimu, lakini kwa kuwa elimu haichoshi, basi insha Allahu taala tutakayosema tungeomba nayo myape nafasi yake. Tunaenda hija namna gani? Mifumo gani? Mfumo wa tamattu?
Tamattu.
Tayib. Kwa kuwa mfumo tunaotumia kwenye hija yetu ni wa tamattu, basi maelekezo yatakuwa ni tamattu, kwa sababu bila shaka limewahi kuguswa hilo kwamba Allah subhanahu wa ta'ala alipotutaka tutekeleze ibada hii ameelekeza kwamba mtu akishamaliza atajikuta ametekeleza ibada inaitwa hija, lakini pia ametekeleza ibada inaitwa umra. Aliposema wa atimmu lhajja wal umrata lillah, natimizeni ibada ya hija na umra kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Mama Aisha radhiyallahu ta'ala anha anatusimulia mwaka waliohiji na Mtume sallallahu alaihi wasallam, Hajjatul Wadaa, ilijumuisha Waislamu wengi sana. Kwenye hadithi ile iko pale kwa lugha ya Kiarabu, Kiswahili chake kwamba anasema tulitoka na Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallama katika huu msafara wa hija, pale mahala pa kuhirimia, yani pale ambapo mtu anaingia rasmi katika utekelezaji wa matendo ya hija, wapo miongoni mwetu pale pale waliingiza nia zao kwamba wanatekeleza hija na umra viende pamoja, wakimaliza wamemaliza. Na wapo waliohirimia kuanza umra peke yake, wakimaliza umra ndio watakuja shika hija peke yake, nao pia mwisho wa jambo itakuwa wametekeleza hija na umra. Na wapo ambao walitia nia waanze hija peke yake, wakishaitekeleza hija ikikamilika, baadaye wataanza upya kufanya umra peke yake. Haya yote yalifanyika, kila mmoja alichagua kile ambacho ameona ni mfumo gani au tumie. Kutokana na hadithi hii ambaye imekubalika mbele ya Imamu al-Bukhari na Muslim, Allah warehemu, wanavyuoni wetu wa sheria walipokuja changanua wakakuta kwamba hija inaweza ikatekelezeka hija na umra kupitia moja ya hii mifumo mitatu. Ima mtu aanze umra tu, akimaliza umra anapumzika kidogo, baadaye anakuja fatiliza hija peke yake, au aanze hija peke yake, akishaimaliza hija atafatilizia umra peke yake, au atatia nia kufanya yote kwa pamoja. Sasa kwa kuwa tuko katika hatua za mwisho, nilimuuliza shekhe wangu hapa, akasema sisi, na hii naona ndio asilimia kubwa ya Waislamu karne hizi wanapenda sana hii tamattu. Sasa ningependa tujikite kwenye hii ambayo tutaifanyia kazi na wala tusijichanganye na hizo aina nyingine. Aina ya tamattu mfumo wake ni kwamba mtu anatia nia, anaingia katika utekelezaji wa umra ikiwa ni sehemu ya hiyo hija, lakini anaanza umra peke yake. Akishakamilisha umra anapumzika kidogo, anarudi uraiani, yani kama vile si haji, mtu wa kawaida. Kama kulikuwa na miiko, makatazo, mwanzo aliambiwa ukihirimia usifanye hili hili hili, Na kweli alipohirimia umra aliachana na vitu hivyo. Sasa akishamaliza umra anarudi kuwa ni wa kawaida. Kama alikatazwa manukato atatumia, kama mjomba na shangazi wanaweza kuendelea. Vitu vyote ambavyo vilikuwa ni marufuku kwa ajili ya kuhirimia vinarudi kuwa ni vya kawaida. Anakuwa pale Maka mtu wa kawaida. Ikifikia mwezi 8 analianzisha upya, ananuia hija peke yake pale alipo. Hatutaki tena miqati. Miqati inakuwa ni pale hotelini alipo, anaendelea na matendo ya hija mpaka atakapomaliza. Sasa kama mlivyokwishaambiwa na mashekhe zetu waliotangulia ni kwamba hija ina maandalizi yake ya awali, yapo ya muda mrefu, ni hiyo kutafuta kichumo kinachoendana na uhalali wako, lakini pia bila shaka ulijitayarisha kisaikolojia kwamba utatokea muda, utakuwa mbali na familia yako, utatokea mbali, utakuwa mbali na nchi yako, utakuwa mbali na nyumba yako, utatumia mali yako, utatumia afya na mwili wako. Haya yamekushapita, lakini tutiririke na umra kwa kuwa kupitia Almanasik, Sheikh amesema safari yetu itaanzia uwanja wa ndege wa Dar es Salaam, si ndio? Ni direct flight mpaka Jeddah. Aha. Kwa maana hiyo, kwa wale wanamume ambao wana mmoja ya miiko yao kuvaa nguo, ukishahirimia huruhusiwi, ni makatazo ya kisheria kuwa na nguo za aina hii ya kawaida. Lugha rahisi, nguo zinazoshonwa kwa kuzunguka kiungo, kanzu, joho, panjapi, suruali, shati na kadhalika. Kwa namna hii ni kwamba haya mambo tuyafanye mapema kabla hatujafika airport. Sasa sijui viongozi watatupa mwongozo kubadili mavazi tutafanyia airport au tokea majumbani, sababu kuna wengine hawajazoea kuvaa shuka ya akhi, aweza ikamdondoka njiani hapo ikawa tatizo jingine. Wengine hawajazoea kabisa, iko hivyo.
Umewakhiarisha.
Lakini kwa wale ambao hawajazoea, si vibaya mtu akawa na kanzu yake tu, kanzu haina hata fulana, na ile shuka ikavaliwa kama msuli wa kawaida, piga na mkanda wako na kanzu yako. Pale ukifika ni swala la kuondoa kanzu na kuchukua shuka ya juu ukajifunika, inakuwa ni jambo rahisi. Lakini njia ya pili, kuna kuyafanya mazoezi hayo ukiwa angani kwenye ndege, ile inakuwa ngumu, shida inapatikana. Inawezekana, lakini kwa shida. Kwa sababu gani? Uzoefu tulionao hapa, direct flight ni masaa 8 na kidogo kwa ndege kubwa. Dar Jeddah ni masaa 8 na ushei. Na ndege kubwa hizi itakavyokuwa Airbus hizi mara nyingi zinakuwa na sehemu milango ya kujisaidia 6, mingine kwa watu hawa. Na sasa ndege iliyobeba watu zaidi ya 300, 400, mnafanyaje ili kuingia mlangoni misalani kule? Na msala wenyewe ni msala wa kujisaidia, ni temporary, sio atakuona mtu kule, lakini maanake huwezi kujifaragua, huwezi hivi mikono unaweza ukakuta unagusa kuta za hicho kizimba chenyewe. Kwa hiyo ni busara kwa kweli mtu aoge vizuri, ajinadhifishe akiwa nyumbani kwake kabla hajaenda airport, kwa sababu ni sunna mtu aoge kuiendea ihram ya hija au ya umra. Sasa mambo haya, aoge vizuri nyumbani, afanye usafi wa mwili, nywele ambazo zinapaswa kutoka zitoke ile mbali, aache za kichwani tu ambazo tunazihitaji kule, lakini maeneo mengine yote nywele ambazo kuwepo ni uchafu aondoe, kwa sababu akishahirimia hatoruhusiwa kuondoa. Kucha zilizozidi kiwango atoe, kwa sababu akishahirimia utoaji wa kucha ni marufuku, na akitoa anapigwa faini kubwa, sio ndogo. Sasa vitu hivi vyote vifanyike kabla. Kwa hivyo tuoge majumbani mwetu, tutumie manukato katika maeneo yanayofaa majumbani kwetu. Tukishafika airport pale tunasubiri muda wa safari, tutakuwa tushavaa nguo zetu hizi ambazo tunatakiwa kuvaa.
Ama wenzetu kina mama, nafikiri tatizo hili kwao sio kubwa, kwa sababu nguo zao hizi za heshima ambazo wanazivaa muda wote ndizo hizo hizo zinakubalika kufanyia hija. Sasa tutanuia, ni vyema kwa kuwa tushajiandaa. Wengine wananuia tokea hapa airport ya Dar es Salaam, inakuwa umejifunga mapema mno, kwa sababu kunuia kuna sura tatu. Ima unanuia kabla hujafika kwenye kituo husika, au unanuia baada ya kuwa uko kwenye kituo husika, au unanuia baada ya kuvuka kituo kinachohusika. Inaruhusiwa pamoja na udogo wa fadhila kunuia kabla hujafika kituoni, na inatakiwa, na ndio vizuri sana, unuie ukiwa kituoni, na inakataliwa kunuia baada ya kuvuka kituo. Ukinuia baada ya kuvuka kituo, utalazimika ima urudi kituoni, au kama unataka kuendelea utakuwa na faini, utatakiwa ununue mnyama umchinje kukava kosa lako hili. Maana makosa ya kule yote ima kufunga, ima kutoa pesa, ima kufunga, ima kutoa pesa. Kama unazo nyingi kule wako mafukara utawapa, badala ya kuwa unatoa faini kwa makosa. So kwa kweli unapofanya makosa, na hili jambo liwe kama angalizo, ukilipa faini ya kufidia kosa lile kovu umeziba, lakini sheria itakuandika dhambi kama umefanya makusudi. Kwa nini unafanya ukosee makusudi? Yaani mtu asione kwamba ukifanya hivi utachinja, akawa anafanya makusudi ili achinje, uwezo anao. Mbele ya Mungu unatia kovu. Kama hawa wanajua, ukiandikiwa barabarani kosa ya kwa makosa maalum yakishafika, leseni yako inakuwa ina madoa. Unapokwenda kurenew, anaangalia huyu mtu alifanya makosa zaidi ya mara 20, 30. Sasa tusifanye makusudi. Jiandae nyumbani kiusafi, vaa ihram yako au angalau airport. Tukikaribia, kwa sababu tunaotoka Dar sisi moja kwa moja kwenda Jeddah Saudi Arabia, mikati yetu inaitwa Yalamlam, inaitwa Yalamlam. Nilikuta kijimgahawa moja pale Zakhem kimeandikwa Yalamlam siku za nyuma, Yalamlam. Sasa ubaya wa bahati, ile Yalamlam iko ardhini na sisi tuko angani. Kijiography ukishathubutu mpaka ndege imegusisha matairi ardhini, hicho kituo unakuwa ushakipita, ni mtu wa faini. Na ndio maana bahati nzuri marubani wetu wote wa Waislamu wasio Waislamu wakibeba mahujaji wanatutanabahisha angalau dakika 10 kabla ya kituo, na dakika 10 kwa mwendo wa ndege ni muda mfupi sana. Sasa tunaambia jamani, mahujaji wote tunakaribia mikati hivi sasa, viongozi wetu watatuongoza kutukumbusha ule wajibu wetu. Ambaye hajavaa avae, aliona mimi nitangoja tu mpaka nivae hapo, potelea mbali nitapata shida, avae. Na nia zetu zipo, lakini ile kutukaririsha, wanaweza wakatukaririsha tena pale, na mara nyingi ndivyo wanaofanya. Sasa kwa hiyo umra, nia tunazo, lakini kama tunataka kutamka kile tulichonuia, tunasema nawaitu al-umra wa ahramtu biha lillahi ta'ala labbaik allahumma umra au labbaik allahumma biumra. Hivi ndivyo anavyotamka yule ambaye anahiji hija yake mwenyewe na ameanza umra. Lakini kama ni ya mtu mwingine, hili litaenda hivi hivi, isipokuwa pale mwisho labbaik allahumma umra an Taha Selemani, pale unatakiwa huyo mtu umwainishe kwa kumtaja. Usipofanya hivyo, hiyo umra itakuwa ni yako yeye, yako wewe, na yeye ameambulia patupu. Labbaik allahumma umra ya fulani.
Labbaik Allahumma umrata an Khadija, an Maryam, an Aisha, an Abdallah, an kadha. Baada ya hili tamko la kuzindua nia, kinachofuata pale dhikri iliyopendekezwa inaitwa talbia. Kwa Kiswahili kuitikia labbaika. Ni yale maneno tunayoyajua na tuliimbishwa hapa, labbaik Allahumma labbaik, labbaik la sharika laka labbaik, innal hamda wan ni'mata laka wal mulk. Ni tamko la kuitikia wito. Allah kipindi ambacho Ibrahim baada ya kukamilisha kujenga Al-Kaaba alimpa kazi ya kutangaza hija ambayo sasa ndio wanafanya ndugu zetu manasiki na wengineo. Alimwambia waadhin fi nnasi bil hajj, watangazie, watangazie. Sasa ile imekuja athari kwamba kila mwenye nia njema, kila aliyewafikishwa na Mwenyezi Mungu atajibu, waliozama zile na watakaozaliwa mpaka kiyama. Sasa ikitokea wewe Allah amekuwafikisha unakwenda, ndio sasa unasema labbaik Allahumma labbaik, maana yake nimekuitika wewe Mola wangu, nimekuitika. Labbaik Allah, labbaik la sharika laka labbaik, nimekuitika Mola wangu, wewe huna mshirika, wewe ni wa pekee. Innal hamda, hakika aina zote za shukurani, wan ni'mata, na neema zote, laka, zako wewe ya Rabbi, wal mulk, na ufalme wote ni wako wewe. Sasa yale kwa kweli ndio maneno yanayotakiwa. Kama kuna dhikri tokea mtu anahirimia, ni hii ndio nafasi yake. Usije ukasema Qur'ani, unaweza ukasoma Qur'ani, nitakuleta salatu ala nabi, lete, lakini yenyewe hasa eneo hili tokea unahirimia ni labbaik Allahumma labbaik, labbaik la sharika laka labbaik, innal hamda wan ni'mata laka wal mulk la sharika lak. Angalizo ni kwamba mara nyingi nafsi zetu zinachoka haraka kufanya vitu vya khairati kama hivi. Unaweza kuona mtu amesema kidogo, mara kaacha, mara kaacha. Na hasa akina sisi tusiozoea dhikri, ndio shida hiyo. Tunasema si dhambi kama umejisikia uchovu ukaacha, si dhambi kama kuna jambo la maana unataka kuongea au kuzungumza na mtu mkalizungumza, lakini unapojisikia kuleta dhikri yenyewe ni hii dhikri au labbaika ya umra inapokomea, ukomo wake ni pale unapofika Makka, ukaingia msikitini, unataka kukamilisha umra kwa kufanya nini? Kwa kuizunguka Al-Kaaba. Umesimama kuelekea jiwe jeusi, uwe karibu na Al-Kaaba, uwe mbali na Al-Kaaba, kitendo cha kuwa unaanza kuzunguka pale ndiyo ukomo wa labbaika hizi, si mahala pake tena, hazitakiwi kuletwa. Kwa hivyo kumbuka kuwa labbaika ya umra inakoma mara tu unapoanza mzunguko wa kutufu ule wa kwanza, unaanza tu, ile ndio mwisho wake. Kama mtu atakuwa anaendelea kuleta, ampata dhambi? Hapati dhambi. Anafanya sunna? Hafanyi sunna, kwa sababu sio mahala pake. Ila kama kuna watu wana tabia ya umbea wa kufuatilia, watajua hukujifundisha. Watajua hilo tu, lakini wewe hupati dhambi, maana pengine umelizoea, na unaweza ukawasikia na wengine, kwa sababu wakati wewe unamaliza wenzao wanaanza, wewe uko mzunguko wa pili, wa tatu, wengine ndio wako majumbani kwao wanakuja pale, mnapishana pishana vitu vingi. Lakini kama unataka kwenda na utaratibu mzuri, labbaika hizi tulizonazo zitaisha mara tu tunapoelekea Al-Kaaba ili tuanze kuzunguka Al-Kaaba, pale ndio mwisho wake. Kwa hiyo tulikuwa kwenye ndege, tunaendelea na nini? Na mambo yetu ya kawaida.
Tulipofika karibu ya kituo, tumetanabahishwa, tumetia nia, tukapiga labbaika zetu. Tutakwenda hizo mpaka ni muda mfupi tu, ndege itatua uwanja mkubwa kabisa wa Jidda. Tutateremka na viongozi wetu hawa, na kwa kawaida yao watahakikisha kwamba sote tumetoka ndani ya ndege, kwa sababu ikitokea kuna mtu ana tatizo la kiafya, mara nyingi wanamhudumia baada ya kuwatoa watu wote. Viongozi wetu hawa hawataenda popote mpaka wajiridhishe kwamba timu yetu yote imekamilika. Tutatoka kwenye eneo la uwanja kuingia kwenye majengo ya uwanja ili kukagua pasipoti zetu na kujiridhisha na masuala mengine ya chanjo na kadhalika na kadhalika. Watatuongoza kwenye maeneo hayo, tutakaguliwa kuona kila mtu kweli pasipoti yake ndiyo. Manake Msaudi anaijua pasipoti original ya Tanzania kuliko Mtanzania wa kawaida. Watajiridhisha kwamba kweli hawa watu wameidhinishwa kuingia nchini, yani visa wanazo, sawa. Wamechukua tahadhari yote, chanjo wanazo, ndio. Likisha hilo tu, kwa kweli mara nyingi watu wanakuwa wengi, lakini wale nao pia wako wengi, na mara nyingi kama mtu hana gogoro wanakuwa wako haraka sana. Muda mfupi sana tutatoka katika majengo yale kwenda nje ya majengo tukiwa na wenyeji wetu. Manake taasisi hizi nazo tunakuwa na wenyeji wetu wa kule, watatupokea vizuri, tayari kuingia kwenye mabasi. Mabasi nayo mazuri, yana vipoza hewa vizuri, na mara nyingine unaweza kukuta mabasi mengine ndio mapya kabisa kwa ajili yenu tu. Tunaanza safari na labbaika zetu. Ukichoka pumzika, ukisikia vibaya jipe raha, lakini ukisikia dhikri lete hiyo labbaika Allahumma labbaika, ndio yenyewe. Tunasafiri sasa kutoka hapa uwanja wa ndege kwa mabasi ambayo tayari mshayalipia. Kwa mabasi hayo tunaelekea katikati ya jiji la Maka, mahotelini. Tuko pamoja, tunaenda na dhikiri yetu hiyo mpaka tutakapofika mahotelini. Ukiwa kwenye basi pia kama kawaida, umechoka pumzika, una maongezi ya kheri ongea. Ila kwenye hizi dhikri, kwa kuwa unaweza ukakaa na mtu pengine yeye mchovu, aweza akaimba kutwa, lakini hawezi kuleta dhikri dakika 10. Kitendo cha yeye kukatisha, wewe kama unajisikia vizuri endelea. Vitu hivi si lazima kuwe na mtu anayeviongoza, sio lazima kuwe na manju yuko pale labbaik Allahumma labbaik, na wewe ndio labbaik. Amesema mfuatishe, hakusema endelea nawe, kwa sababu kila mtu ataandikwa thawabu kwa labbaika yake, sio ile ya mwenzake. Maana yake kwamba usiache kusema labbaika wakati uchangamfu unao, kwa sababu jirani yako ameamua kulala anakoroma au amechoka anapumzika. Wewe endelea na malipo utayapata. Tukishafika Makka al-Mukarrama, hotelini kwetu pale, kwa kawaida viongozi wetu watatuongoza vizuri kuhakikisha kwamba kila mtu anapata kitanda chake, hiki ndio chumba chenu au chako. Baada ya kuwa tushafika na kila mtu ashapata stahiki yake ya makazi, muda wote tuko Makka, pale hotelini ndio utapaita nyumbani kwako. Wewe hata kama umetoka huko, si umenunua kitu, pale ndio penyewe. Na mara nyingi viongozi wetu baada ya pale wanahakikisha kwamba afya zetu zinaturuhusu kuendelea na zoezi, kwa sababu umra haijakamilika. Umra nzima kilichofanyika ni kitu hichi kimoja, ni ile nia tu, lakini kuna mambo chungu mzima hayajawa tayari. Wakijiridhisha na afya zetu wote au baadhi yetu, zoezi linalofuata ikiwa ni muda huo huo au baada ya masaa kadhaa, viongozi kwa busara zao wataona ni muda gani sasa tuendelee na kuikamilisha umra. Wao ndio watakayeamua, lakini wakati huo tayari wewe mizigo ile ushaweka, uko mwepesi kabisa. Afya mtu akiona ni mgogoro, pengine safari ile imemiumbisha, hajazoea, mwili umejibu vingine, anajisikia vibaya, wape taarifa viongozi, watakusubirisha. Lakini kundi lilio tayari litaingizwa ndani ya msikiti mtukufu wa Makka, na tutalenga kwenye Alkaaba Tayari tunaanza mzunguko wetu wa Kaaba. Mzunguko huu kwa Kiarabu unaitwa tawafu, kwa Kiswahili kilichochanganyika na Kiarabu kinaitwa kutufu. Salamu rahmatullah. Kutufu ni kule kuizunguka Alkaaba. Je, kuna nia gani ya kuzunguka Alkaaba? Nia hapa hailazimiki. Ukinuia umefanya jambo tu lililopendeza kujikaririsha, kwa sababu mtu aliponuia umra, kwa kuwa package ya umra ina ndani yake kutufu, ina ndani yake kusali makamu Ibrahim, ina ndani yake kunywa Zamzam, ina ndani yake kutembea Safa na Marwa, ina ndani yake kunyoa au kupunguza. Unapoinuia ile, tayari umeitarifu sheria kwamba utafanya mambo yote haya, kama ilivyo kwenye swala. Ukishahirimia mtu, haina maana ukitaka kurukui kuna nia ya kurukui, ukitaka kusema samia Allahu liman hamida kuna nia nyingine, ukitaka kuporomoka kwenda kusujudi, bali ile nia ya sala imejumuisha matendo yote yale yanayotakiwa kwenye swala na kwenye hija na umra hivyo hivyo. Ukinuia umra, maana yake umenuia utatufu Alkaaba. Ila kama uko Maka pale ukaona ngoja nikaizunguke Alkaaba kama sunna, naam, itabidi ulete nia, kwa sababu hiyo mzunguko wako huo haukubebwa na kitu kingine. Kwa hiyo tutaenda, tunatakiwa tuwe tumeanzia mzunguko wetu kwenye lile jiwe jeusi. Inawezekana tukawa tumelifikia kiasi cha kuweza kulishika, inawezekana tuko mbali nalo, inawezekana hata kwa kuliona hatulioni kutokana na msongamano wa watu, lakini kuna alama wanazijua viongozi wetu, na hapotei mtu yoyote kuona kwamba usawa huu ndio sawa na jiwe jeusi, kwa sababu hiyo ndio nukta au ndio pointi ya kuanzia kila mzunguko. Kila mzunguko unaanzia usawa wa jiwe jeusi. Sasa kuna jambo la kisheria hapa ni muhimu sana, ili ujiridhishe kwamba mzunguko wangu nimezunguka kamili, hakikisha eneo unaloanzia mzunguko ili jiwe jeusi lote limekuwa kuliani kwako, kwa sababu ukianzia katikati ya jiwe inawezekana 1/3 ya mwili wangu umetemwa nje, itaonekana nilipoanzia si mahala pa kuanzia. Unapotaka kuanza kuzunguka, naam, uwe usawa wa jiwe jeusi, lakini hakikisha kwamba linakuwa lote kuliani kwako na wewe unakuwa kushotoni, ili unapoanza ujiridhishe kwamba nimeanzia hapa kweli. Ibada ya pale, na hili ndio muhimu, ibada ya pale ya umra ni kufanya nini? Ni kuzunguka jiwe jeusi na si vinginevyo. Nikisema hivyo na maana gani? Kama kuna mtu hata kisirani ikawa yeye anazunguka Alkaaba akiwa amenuna, hasemi na mtu, hasemi neno, akifika pale tu bismillah Allahu akbar mpaka mwisho mara 7, kule itatiki kwamba ametufu, ingawa hakuleta dhikri yoyote, ingawa hakufanya uradi wowote, ingawa hakusoma kitu chochote, lakini sheria itamshangaa huyu ameshindwa eneo kubwa kama hili tukufu hata kuomba, ameshindwa hata kuomba msamaha kwa Mwenyezi Mungu, ameshindwa hata kuleta dhikri. Maana yetu hapa, tumia fursa wakati unazunguka eneo hili kuwa unafanya kheri mbalimbali, ukiweza kusoma Qur'ani, ukiweza kuleta swala za Mtume sallallahu alaihi wasallam, ukiweza kuomba msamaha, ukiweza kujiombea mambo mbalimbali kwa lugha unayoijua, kiasi kwamba mtu unaweza ukamwambia mimi nimeomba kitu fulani. Manake usije ukashabikia lugha zilizotengenezwa. Manake dua salama za Kiarabu ni zile zilizothibiti kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam aliziomba au Qur'ani imetusimulia. Lakini sentensi za kutengenezwa na watu inawezekana mwenyewe ukaleta broken hapo nyingine kabisa, ikawa unachoomba sio kile. Na hiyo ipo kwenye dua za Kiarabu, ipo. Unaweza ukaomba wewe ukawa kwa bidii. Imam Baidhawi anasema alipokuwa anatafsiri kauli ya Allah, Wayad'u al-insanu bisharri du'aahu bilkhair. Wakati mwingine mwanadamu anaweza kuwa akajiombea shari kwa jitihada kubwa kama vile anavyojiombea kheri, kumbe maskini yale maneno yenyewe matusi matupu, au unajilani mwenyewe lakini kwa lugha ya Kiarabu. Mungu akusaidie tu kwa sababu hujui. Mifano iko mingi. Kwa mfano hata misikitini mwetu baada ya Fatiha mtu anapewa kuomba, mtu mwenyewe maskini hakujifunza yale maneno, hayajui maana, inakuwa nyingine. Mungu kwa huruma yake tu, lakini kama atajali ulichokisema akuchukulia hivyo hivyo. Ni mara ngapi kuna dua ile inaishia warzuqna an-nadhara, warzuqna an-nadhara ila wajhika al-karim. Mwombaji anaomba Mwenyezi Mungu turuzuku mambo kadhaa kadhaa, mojawapo uturuzuku siku ya Kiyama, ya Rabbi, tukuone Mola wetu mtukufu, tukuone. Wujuhu yawmaidhin nadhira ila rabbiha. Tunaomba kwa Mwenyezi Mungu aturuzuku siku ya Kiyama tuburudike na kumuona Mola wetu tuliomtumikia miaka dahari. Lakini wapo wanaomba badala warzuqna an-nadhara ila wajhika al-karim, anasema warzuqna an-nadhara illa wajhika al-karim. Hamjawahi kusikia? Hamjawahi kusikia warzuqna an-nadhara illa, yani Mwenyezi Mungu turuzuku kila kitu kizuri ila tusikuone, hatutaki kuona na wewe, hatutaki hiyo, hatutaki. Sasa ukisema ila wajhika al-karim unataka kumuona. Ukisema illa wajhika al-karim, vyote tufanyie ila hili la kukuona wewe hatutaki. Sasa wewe umevutiwa na lugha, lakini pia kuna ile Allahumma afina waltuf bina wahfadhna walmuslimin, dua nzuri tu, Allahumma kfina wa iyahum sharra masaib ad-dunya wad-din. Lakini mwisho tunaomba Allahumma ajil bifarajika alaina, Allahumma ajil, e Mwenyezi Mungu tuharakishie faraja, tutanzukiwe na mambo. Utaposoma Allahumma ajil bifarajika bifathi rai, hapo umeomba faraja. Lakini wapo unaomba farji, Allahumma ajil bifarjika. Jamani, nyinyi mliosoma soma mnaelewa vizuri eh? Farji ndio faraji Maulana. Sasa bora piga Kinyaturu chako, Kiswahili chako, Kindegereko chako, Kisaramo chako, Kimagati chako, Kinyansusu chako. Allah hakuna lugha ambayo ina shida kwake. Kwa tunachosema ibada yenyewe pale ya umra ni kule kuzunguka tu, lakini usizunguke hivi tu, tumia fursa, omba dua nyingi pale kwa maslahi yako, afya yako, familia yako, biashara yako, nchi yako, viongozi wako, hata makafiri. Naam, hata makafiri. Ila makafiri usiwaombee pepo, waombee wawe Waislamu. Kama wewe bosi wako mnoko khabithi, hana huruma, omba kwa Mungu alainike, awe mtu mwenye huruma anayetenda haki. Wewe una miaka 8, 9, 10, hujasogea hata hatua moja mbele katika nafasi yako. Kwa hiyo pale ni pa kuomba kheri, hata wabaya wako waombee kwa Mungu wawe wema, wala usisubutu kuona hapa ndio penye atanikoma, nikirudi pengine nitakuta washazika na takhtimu imekwisha. Hatuendi kuroga watu sisi, bali sisi tunaenda kufanya ibada kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Faida yake nini? Huyu jirani yako mchawi kila siku anakuroga, kila siku fitna, kila siku uchochezi. Mbaya hivi sasa hujamwapiza, unadhani ukimwapiza utakuta mwema au ndo anazidi kuwa mbaya? Atazidi kuwa mbaya. Lakini unaonaje ukimwombea Mwenyezi Mungu awe mtu mwema, aachane na fitna, kama riziki ambayo kwawe ananihusudu, hii inatoka kwa Mwenyezi Mungu, sijajipa mwenyewe, juhudi ni ya kawaida, lakini anaitia baraka katika juhudi zangu ni Allah tabaraka wa taala. Mwenyezi Mungu, jirani yangu yule mtengeneze awe mtu mwema, tukae vizuri. Huo ni raha wewe ukaona siku ile na yeye kaja kwa nia njema kabisa, lakini umemlani, pengine ukifika tu unakuta ashafanya baa pale kukuhangaisha. Kwa hiyo ninachosema na ndio kinachotakiwa tukiwa tunazunguka Al-Kaaba, ingawa ibada yenyewe ni kule kuzunguka tu, lakini ni fursa kwako wewe na mimi. Endelea kumuomba Mwenyezi Mungu unayojua mwenyewe yanayekugusa katika maisha yako kila siku.
Waombee wapendwa wako katika kheri, wazazi wako wawe wako hai, wawe wametangulia. Ombea shughuli zako ziende vizuri na kadhalika na kadhalika. Soma Qur'ani, lete salatu ala nabii sallallahu alaihi wasallam, omba msamaha mpaka unamaliza. Ilkaaba ile ina kona nne. Moja ni hii ambayo ina jiwe jeusi pa kuanzia. Utakapoanza safari yako, kabla nguzo hii, kona hii, kuna kona nyingine ya hapa. Tunachotaka tuseme, maeneo yote haya hayana dua elekezi. Eneo moja tu ndilo ambalo linatakiwa dua maalum alilofundisha Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kona iliyo kabla, nguzo iliyo kabla ya jiwe jeusi. Hii hapa jiwe jeusi unapoanzia wewe unakwenda uko huru, lakini kuanzia hapa kuja hapa Mtume sallallahu alaihi wasallam ameelekeza dua maalum. Waombaji wanaliita bwana mkubwa wa madua yote, ingawaje Uswahilini ni dua inayobezwa sana. Mbele ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ni bwana wa madua, lakini mitaani huko ikitokea Shekhe Awadh kaja mtu kakwambia nakuja kesho uniombee, ukaomba hiyo, ukimaliza ataondoka, lakini akiulizwa atasema amenitoa tu bwana, hakukuombea, kaomba nani hii tu mara moja. Kwa kweli bwana wa madua ni ile rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Sasa kwa kuwa watu wengi tunaijua, ukimwombea mtu anaona kanitoa nje bwana, ana watu wake maalum, yule anaombea mawaziri, wakuu wa mikoa na hivi, lakini mwenzangu na mie kanitoa tu baada ya kufika pale Fatiha rabbana atina, huyo naondoka. Lakini kwa kweli ni bwana wa madua. Sasa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kote kaacha huru, lakini amesema kwenye nguzo hii kabla ya hapa, eneo hili ameelekeza tuombe dua hili kwa wingi, rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Maana yake ndio hiyo, e Mola wetu mlezi, tupe katika dunia hii kila aina ya wema, na huko akhera tupe kila aina ya wema, na tukinge adhabu ya moto. Wa qina adhaban nar. Qina maana yake tukinge adhabu ya moto. Kwa nini nimerudia? Kwa sababu Kiswahili kina mwingiliano. Mimi aliniuliza nyumbani, jirani, wana mama mmoja Mkristo, wanakutana katika mazishi na ni mjamii sana. Aliuliza, sasa shekhe, hawa kina adhabu nari ndio kina nani? Naona wanatajwa sana kila mkienda katika sala zenu nyinyi kwenye misiba, pakiombwa lazima kina adhabu nari wanatajwa. Ni ukoo mkubwa inaonesha. Tukamwambia hapana, yeye kusema kina adhabu nari kama vile kusema kina njuki, kina yeye alichukulia hii kina. Kumbe qina maana yake tukinge na adhabu ya moto. Kwa hiyo tufanye hivyo, tunaanza tukijiridhisha kwamba hapa tuko sawa. Bismillahi, Allahu akbar. Kama tuko jirani nalo jiwe kiasi cha kuweza kulishika, ni sunna ya dini, tulishike na tulibusu, kulishumu kidogo hivi. Na tunafanya hivi kwa sababu maelekezo tu ya Mtume wa Mwenyezi Mungu. Hatuamini kwamba jiwe lile eti ndio litatusaidia tuishi sana, tupate baraka nyingi sana. Baraka yetu sisi ni kwamba tunaiga jambo ambalo Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam amelifanya. Mbabe dhidi ya ushirikina Umar ibn al-Khattab, yeye alikuwa analisemesha lile, inni la a'lamu, hakika mimi ninajua, annaki hajarun, kwamba wewe ni jiwe tu, la tadhuru wala tanfa'u, huwezi kunidhuru chochote mimi Umar, wala huwezi kuninufaisha wewe. Anaongea na jiwe. Walaula anni, na lau kama isingekuwa mimi Umar, raaitu Rasulallahi sallallahu alayhi wasallam yuqabbiluk, kama ingekuwa sikumuona Mtume, kama isingekuwa hilo, ma qabbaltuka, nisingekubusu. Kwa hivyo sio ninakubusu ujisikie jiwe kwamba Umar leo kaingia katika 14 zangu. Hapana, mimi namuiga Mtume sallallahu alayhi wasallam, lakini ninajua wewe huna chochote mbele yangu. Sasa sisi tunaendelea, hiyo ndio dini.
Tunamfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam, kama lipo karibu lishike, libusu. Na inapendekezwa ile kubusu sio kwa sauti kama unamsonya mtu mpaka wa pili anasikia, kidogo tu kuonesha umeenzi, umejali. Bismillahi Allahu akbar. Hapo sasa unaanza ule mzunguko wako. Hakikisha kuwa muda wote unapozunguka hii Alkaaba inakuwa upande wa kushotoni kwako muda wote. Utaenda hivyo hivyo. Kama umeamua kuwa kimya kimya, umeamua kusoma Qur'ani, umeamua kufanya nini sijui, lakini ukifika hapa inakuja ile rabbana atina fid dunya hasana. Hapa sio parefu, lakini kwa msongamano unaweza ukaimaliza ile hujafika. Rudia tena, rudia tena. We muda wote hapa pajae hii dua rabbana atina fid dunya. Umesoma kwa mbwembwe imetosha moja, au uliweza kwenda haraka ikawa unamaliza imeisha, sawa. Lakini maana yake usiisome hiyo dua ikaisha ukaona nishamaliza. Sio jambo la kulipua. Imetokea bahati umesoma mara moja, mara mbili, tatu, la msingi hapa pote pajae hiyo rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Mizunguko inayotakiwa ni 7. Na kwa wanamume kuna staili itaoneshwa ile na mlikishaoneshwa, kama hali inawaruhusu ile mitatu ya kwanza kidogo kuna kuchangamsha mwendo, ingawa mazingira huwa hayaruhusu hivyo. Ikiwezekana hiyo sunna ifanyike na kuweka bega wazi ile, na watatuelekeza au huenda washaelekeza namna zinavyovaliwa nguo zile na namna gani ya kuacha bega. Ni hii mizunguko mitatu ya mwanzoni na kwenye tawafu hii, na sio zote kama vile ya kuaga. Sasa ikisha mara 7 ambapo tunaanza jiwe jeusi, bismillahi Allahu akbar, au sawa na jiwe jeusi kama karibu au mbali, lakini namna ya kuanza ni hiyo. Ukishafika hapo umemaliza mara moja, bismillahi Allahu akbar, unaanza tena kama ilivyokuwa mwanzo, hivyo hivyo mpaka zitakamilika mara 7. Sharti kubwa ya mtu anayezunguka Alkaaba ni kuwa tahara, awe yumo katika udhu, asifanye mtu makusudi, hasa kwa wana mahujaji wetu wa Kitanzania ambao mwalimu wetu mkuu sana Imamu Shafii. Wasifanye makusudi watu kuwagusagusa wanawake wasiowahusu, kufanya vitendo vya kujitengua udhu makusudi. Ni vyema kina mama wakavaa soksi miguuni, kuepusha kugongana gongana na majidume wasiowahusu. Ikitokea bahati mbaya, sheria inajua nini maana ya bahati mbaya, lakini pale ni mahala pa kuchunga udhu mpaka inamalizika. Maeneo ambayo sio lazima udhu, hata ukiwa huna unaweza kufanya, ni kule kwenye mambo ya Safa na Marwa ambayo tutayafikia. Hakikisha mara 7 zote mtu ana udhu. Sasa inaweza ikatokea mara nyingi tu wakati wewe unaendelea na mzunguko wako, kama ni wa pili au watatu au kadha, pakakimiwa sala. Pakikimiwa sala tu huna uwezo wa kutembea hata nusu nchi. Kwa nini? Dunia nzima maeneo pekee wanapojipanga safu kiajabu ajabu ni pale tu peke yake. Maeneo yote imamu anakuwa pale mbele, stau stau, mistari imeenda kushoto na kulia. Pale tuna safu zetu zinakaa duara, kama unavyoona ile dawa ya mbu ya kuchoma ile mosquito ile ya duara ya hivi, na nadhani tunaijua ile, ingawa siku hizi kuna miti kama udi, lakini ile hatujaisahau muundo wake. Katikati pale kwenye ile kuna kijitundu tunapowekea stendi ile, si ndio? Jalia ile tundu ya stendi ndio Kaaba, na zile nyingine zinakuwa ndio safu za watu. Inawezekana kama Alkaaba isingekuwa ndefu, mimi nimesimama hapa na muangalia kule Mwalimu Shawali, na yeye yuko kule ananiangalia mimi, kwa sababu Allah ameelekeza wa haithu ma kuntum, na popote pale mtapokuwa duniani mnasali, fawallu wujuhakum shatra, elekezeni nyuso vifua upande wa Alkaaba. Kwa hivyo tukisimama, hii ndio Alkaaba, mimi ndio hapa naangalia hapa, Alio hapa ataangalia hapa, alio hapa ataangalia hapa, alio hapa ataangalia hivi hivi, ndio inavyokuwa. Sasa wewe ulikuwa unazunguka, maana yake kitendo cha kukimia sala huna pa kwenda, huna pa kwenda, lazima usimame. Sasa tunasema ikikimiwa sala na wewe simama uswali, kwa sababu ukiacha kuswali unaenda wapi? Na kwa nini usiswali? Mizunguko yote ile inasimama kabisa kwa ajili ya sala. Sasa wewe tunasema endelea nao swali. Inawezekana katika hiyo sala wewe uliishia sawa hii mpaka kimiwa, katika ile stau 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 mpaka hapa ndio ukaanza kuswali. Ikimalizika sala, mzunguko wako ule uendeleze, lakini sasa sio kuanzia hapa. Hakikisha unarudi hapa, sababu kama utaendelea huku, maana yake kipande hichi hukutufu. We mwanzo ulisogea tu kuweka safu vizuri. Si tunaelewana kwenye nukta hiyo? Kama utasimama kwenye mzunguko wako kwa sababu zozote zile, maanake sababu ziko nyingi. Kuna kupoteza udhu, inabidi ukatize ukatawadhe huko. Kuna matatizo ya kiafya, mwingine pengine muscles zimejam, anasikia vibaya, usilazimishe. Toka kwenye mzunguko, kaa kando, jichuechue, kaa vizuri. Ukijisikia vizuri, baada ya dakika 10, baada ya robo saa, baada ya nusu saa, baada ya saa moja, baada ya masaa mawili, sasa niko vizuri, endeleza mzunguko wako huo kwenye mahesabu hayo hayo, ila tu hakikisha nilikwama nikiwa sehemu gani ya mzunguko. Kama unapajua, ungia kipande chako hapo hapo. Kama una mashaka labda nikiungia hapa sipo, rudi nyuma sana. Haiwezekani kurudi, ule mzunguko wa watu unakukwaza, itabidi uzunguke bure bila kuhesabu, ili uje hapa uanze tena ule mzunguko wako uliokuwa umekatika njiani. Kwa hivyo tunasema katikati ya kuzunguka inawezekana ukajaliwa ukamaliza mara saba zako bila ya kukwazwa, na inawezekana ukakwazwa. Mara nyingi vinavyokwazwa ima kutenguka udhu, kwa sababu jambo lile linahitaji kuwa na udhu, au sababu za kiafya, pengine hujisikii vizuri, toka, kaa pembeni, pumzika. Ukiona umepata ahueni, utarudia kuendelea kuzunguka. Nikisema kurudia, manake kukamilisha ile mizunguko yako mingine, sio utaanza mwanzo. Manake inaweza kutokea tatizo hilo ukiwa mzunguko wa 3, wa 4 au wa 5 au wa 6 au ndio wa 7. Baada ya mapumziko yako hayo, hata kama yachukua masaa 3, rudi tena hapa ukamilishe mzunguko wako. Ukikamilisha mizunguko 7 ambao kila mmoja ulianzia usawa wa jiwe jeusi, na tumesema ili ujiridhishe, hakikisha kwamba jiwe linakaa kuliani kwako wakati unaanza, kwa sababu wanasema mwili wote huo umepita pale. Ikisha mara 7 tayari ulinuia, tayari umezunguka Alkaaba. Na tulisema ile labbaika yako ilimalizikia hapa ulipoanza tu mzunguko wa kwanza ndio mwisho wake. Zitakuja dhikri nyingine, nyiradi nyingine na aina mbalimbali za madua. Ukishamaliza kuzunguka mara 7, Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam ametuelekeza na Qur'ani pia imeelekeza, kuna sunna hapa kuswali rakaa mbili, rakaa mbili za tawafu. Rakaa mbili hizo utaziswali kama unapata wasaa kwenye kieneo kina alama ya unyayo pale, wanaita mahala aliposimama Ibrahim. Lakini kiuhalisia Ibrahim ni mtu mmoja, eneo aliosimama yeye hawezi kusimama watu milioni 1 wala milioni 2 wala milioni 3. Lakini inawezekana ikawa mmoja huyo ndio wewe. Kama umeweza kusimama eneo lile, simama uswali rakaa mbili za sunna. Huwezi kuswali pale, sunna hizo unaweza ukaziswali mahala popote pale ndani ya ule msikiti mkuu wa Maka, popote pale. Rakaa hizo ni za sunna, na sunna hiyo Ndio aliyoiashiria Allah katika kauli yake aliposema watakhidhu, nafanyeni, min maqami Ibrahim, katika eneo la kisimamo cha Ibrahim musalla. Sasa imekuja onekana wakati wa Mtume Mwenyezi Mungu aliwaruhusu watu kusali tofauti na pale, kuonesha kwamba mahala popote pale ndani ya msikiti tunaweza tukaziswali rakaa hizo za sunna. Kwa hivyo tendo hilo la sunna ni jema lifuatie baada ya kumaliza tawafu. Tumo ndani ya umra bado. Nini kinafuata? Sunna nyingine iliyoko hapo ni kunywa maji ya Zamzam, na yako mengi mle na hayauzwi. Unaruhusiwa kunywa hata ukiweza kunywa pipa zima la lita 200. Na ni sunna kama afya yako inaruhusu kunywa Zamzam kwa wingi. Na unapokunywa ni sunna, kaelekeza Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, mtu akinywa Zamzam aweke nia yake kama anakunywa dawa fulani vile. Kama unavyoona dawa hizi ni sunna kwa Muislamu, sababu dawa haziponyeshi. Anaponyesha ni nani? Allah peke yake. Ya Rabbi, hizi panado ni dawa na mtume wako ameagiza watu wakiumwa watumie dawa. Ya Rabbi, hizi panado nazitumia. Ya Rabbi, nakuomba jalia kuwa iwe sababu nipone mimi. Kwa sababu kama utategemea kupona ni panado tu, bwana wewe Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu nini? Nimeshakwambia hizo bwana sio mchezo, zimetengenezwa Ethiopia hizo. Hizo ukipiga mbili hizo, kama sio wewe umeshirikisha Mungu. Kama akili yako umesarenda kwenye hivyo vidonge vya panado, ndio kila kitu. Allah hana nafasi kwako, wewe mushriki. Tutumie hizi nyenzo zote tukitegemea Allah ndio muamuzi wa kila kitu. Kwa hivyo ametuambia Mtume wa Mwenyezi Mungu, ma'u zamzam lima shuriba lahu, maji ya Zamzam yanafanya kazi kwa mujibu wa mtu alivyonuia wakati anakunywa, ametaka iweje. Kunywa, weka nia, Rabbi jalia hiyo ndio shifa, nipone na maradhi yale. Jaliwa iwe kama zinguo nimezinguliwa, wale mahasidi wanaonichukia wabaya wale, Mwenyezi Mungu waondoshe, wasiwe karibu nami wabaya hao, au watengeneze ya Rabbi ili wawe marafiki kwangu, watu wazuri. Weka nia unayoikusudia unapokunywa Zamzam. Mtume wa Mwenyezi Mungu ameelekeza ma'u zamzam lima shuriba lahu, maji ya Zamzam yanatenda kazi kwa mujibu wa vile alivyokunywa mtu, alilenga nini. Na wallahi alazim, ushuhuda tunao, baadhi ya watu ambao wamesema wenyewe Mwenyezi Mungu aliwapokelea kupitia Zamzam wakapona magonjwa kadhaa, akiwemo ndugu yetu mmoja tuliwahi kuwa naye katika hija I travel. Yeye aliporudi, mama mkwe wake mdogo alimuomba maji, lakini mama sio Muislamu, ila tu alikuwa anasubiri, alikuwa na uvimbe mbaya tumboni, pesa hana, anasubiri nguvu, ikiwa ni pamoja na kumsubiri huyu mkwewe arudi amuongezee nguvu. Akafanya operation baada ya madaktari kujiridhisha kwamba hana suluhu zaidi ya upasuaji. Aliporudi yule mkwe, huyu mama akaenda kwa binti yake, huyu mume unasikia kule kuna maji ya baraka wanarudi nayo, kasharudi? Sharudi anayo hayo, hapo hayo. Na mimi nataka. Akamwekea kwenye kichupa, nafikiri si kama hii robo nusu, robo kinafika kinusu. Akamwambia sasa, kama utakunywa mama, kunywa mahala unapoweza. Nyumbani kwangu mwenyewe nitakunywa, hata asema hata kwenye sinia, aniulizi mtu. Ukijisikia ima utatapika au utajisaidia haja kubwa. Basi wallahi Mwenyezi Mungu alitia taufiki yake kwenye maji hayo. Yule mama alijisikia kama kutaka kutapika, hakutapika kisawasawa, toa malenda lenda, lakini baadaye alijisaidia. Yule haji kaambia, bwana, hapa mke wangu mamake mdogo katoa makorokoro mengi, yani kama vile mtu aliouziwa kwenye bucha nyama feki zile marapurapu yale madudedude mengi kama magozi hivi yaliyochunwa chunwa mengi, kwa kweli unaweza kufika hata kilo kasorobo hivi, inaweza kufika. Mimi siku nakwenda ananionyesha, sikuweza kuangalia vizuri. Sasa akamwambia hata hivyo starehe ikifika, mwambie pesa nishapata, nenda kule. Kwenda Asa mimi nilikuja hapa ninangoja kitu kadhaa, pesa nishapata sasa hivi. Sasa una muda mrefu umekaa karibu miezi miwili, tukuchunguze tena. Kuchunguza sema wewe una wasiwasi gani wewe? Mliniambia nyinyi ninaumwa na tiba ndio sasa. Sisi hatuoni ugonjwa wote. Yuko hai mpaka leo, mpaka kesho kutwa. Na wengi wengi wengi. Hata Dr. Kuganda nilimwambia hebu jaribu kuchukua sample haya sasa. Mmoja wa maajabu haya maji hayoti ukungu. Maji mengi yakikaa miaka mingi unaweza kukuta aina fulani kama yanaacha vumbi. Haya hayana, atakula wanashangaa. Dr. Kuganda yuko Muhimbili. Ala kulli ni maji ya kipekee. Itoshe ni maajabu. Yawezekana vipi ukienda utaona ilivyo Saudi Arabia ile ardhi yake. Wakandarasi wadogo wadogo hawawezi kuchimba ardhi kama ile. Uwe na nyenzo za kisasa. Leo iweje viguu vya kichanga kilichowekwa pale na mama yake ndio kama borodoza yakachimba kiasi hicho. Maajabu makubwa ya dunia. Laiti ile ingekuwa kitu si cha Waislamu kile, nchi zingetakiwa zichangie mradi ule, lakini kwa kuwa ndio sisi wanaona roho mbaya kuelezea ukweli huo, lakini ni maajabu sio ya kidunia tu, yani maajabu hata upande wa imani watu wanapaswa kuamini. Kwa hivyo Zamzam kunywa kwa wingi na msikitini inapatikana kwa wingi. Jitahidi, hata unaweza kuwa na kidumu chako cha lita 5 chumbani mwako. Wewe ukienda hakatazi, unachukua unaweka pale, una ya kunywa, unarudi nayo nyumbani, ili iwe hata muda unaokuwa nyumbani ukisikia kiu unakunywa Zamzam muda wote. Hayo maji yenye vilebolebo achana nayo, ni baraka kubwa wewe kuwa full time unakunywa Zamzam. Huwezi ukiingia msikitini, pambana nayo. Sio unaacha kunywa Zamzam muda wote, unasubiri siku za kuondoka, unaanza kufanya vituko vingine, mara umejaza hapa, mara umeifunga kwenye ihramu, mara kwenye nini kule. Hawa bwana wanaruhusiwa lita 5 tu kwa ajili ya mahujaji wao. Kwa hiyo tunachosema tukimaliza kutufu tufanye nini? Swali rakaa mbili za sunna. Zinaswaliwaje? Rakaa mbili za kawaida, lakini ziko sura elekezi kama utaweza. Huwezi, soma utakavyoweza. Sura elekezi unasomaje? Rakaa ya kwanza alhamdu kama kawaida mpaka mwisho. Ukisha alhamdu qul ya ayyuhal kafiruna mpaka mwisho. Hatua nyingine zitaenda za kawaida. Rakaa ya pili baada ya surat al-Fatiha qul huwallahu ahad mpaka mwisho. Unarukui na nini? Unaomba, unaendelea. Tukimaliza sala na tukimaliza Zamzam, tunajiridhisha tuko pamoja sote, naam. Tunaenda hatua nyingine kwenye eneo la mlima mdogo unaitwa Safa na Marwa. Kutoka hapa Safa kwenda Marwa kuna ibada inaitwa kwenda sai, matembezi ya mwendo kasi kidogo. Sai ni yale matembezo, jogging anayoifanya mtu kwa miguu yake. Eneo hili miaka ya nyuma lilikuwa nje ya majengo ya msikiti, lakini miaka ya kati hivi imeonekana ni busara kuliingiza ndani ya majengo. Kwa hivyo kwa sasa limo ndani ya majengo ya msikiti. Kimlima cha Safa unatembea na kingine kiko kule Marwa. Ibada ya hapa kama tulivyosema kwenye kutufu, ibada pale ni nini jamani? Ni kule kuzunguka tu, yaliyobaki yote yale ni kwa faida yako. Kadhalika hapa ibada iliyopo hapa ni kule kutembea, unatoka Safa unaenda Marwa, unatoka Marwa unarudi Safa, hivyo hivyo mpaka itakuwa mara 7. Ukitoka Safa kwenda Marwa inasoma mara moja, ukitoka Marwa kuja Safa mara mbili, hivyo hivyo mpaka utamaliza. Ukihesabu utaona ukianza huku kama kawaida Safa utamalizia ya 7 upande wa pili Marwa. Upande wa hija, pamoja na msongamano mkubwa, eneo hili linatambulika kuwa ni eneo salama zaidi kuliko maeneo mengine, kwa sababu hakuna msongamano wa kumsumbua mtu, kwa sababu watu wote mnaenda hivi, na ni eneo pana, lina barabara tatu. Kwenda mnaenda na nyingine, kurudi mnarudi na nyingine. Watu wenye mahitaji maalumu, wheelchair na nini, wana barabara yao kati, zimetenganishwa. Kwa kweli kuingia barabara nyingine ukusudie kuwa mchokozi, mkorofi, kwa sababu zote hizo zimekingwa. Sasa we ni kutembea tu.
Yaani mtu kama ana kasi yake anakuovertake wewe, anaenda zake, wala haina shida. Yaani ni mahala ambapo hatutarajii mtu anaweza akasukumwa na mwingine akaanguka au akajikwaa akaanguka, hapatarajiwi. Ni eneo salama sana. Wewe nenda kulingana na uwezo wako. Wanamume tutawaonesha wakishaanza ile safari yao ya kwenda Marwa, kuna eneo kidogo wanatakiwa waongeze kasi, eneo tu, alafu wanaacha kwenda hivyo hivyo na kurudi hivyo hivyo. Kwa kuwa mambo yote tutafanya chini ya usimamizi wa viongozi wetu. Kinachotakiwa sasa hivi ni kujua tu kwamba mbele yetu tuna haya, lakini hakuna mtu atakayeambiwa chumbani, bwana, umeona minara ya msikiti ile? Nimeiona. Uende pale, sisi tuko hapa. Tutahakikisha kwamba uko na viongozi wako bega kwa bega mpaka mwisho. Lakini haitoshi kuwa uko nao lakini hujui unafanya nini. Ujue kwamba tunachokwenda kufanya ni kule kutembea, na hapa utasoma dhikri unayoitaka, utaomba dua unayoitaka, ila wakati unaanza tu pale, kama mtu wa Qur'ani ni sunna kwako, utaangalia upande wa Kaaba ulikotoka, kisha utasema bismillahi Allahu akbar, utasoma aya ile inna safa wal marwata min sha'airillah faman hajja albaita au i'tamara fala junaha alayhi an yatawafa bihima waman tatawwa khairan fa inna Allaha shakirun alim. Kama msoma Qur'ani, soma hiyo. Ukishamaliza kuisoma unaanza matembezi yako. Na kule juu hivyo hivyo, ukimaliza ukitaka kuanza matembezi unafanya hivyo taratibu, wala haina zogo. Hapa kati unaruhusiwa kuongea na mtu kama mna jambo jema, kuelekezana kitu kile, ndio kitu kadhaa, hiki namna kadhaa, pole pole. Vinavyotuumiza kule ni kutaka kuwa wewe wa mwanzo katika kila jambo, na hayo wanayo sana ndugu zetu wa Nigeria na Afrika Magharibi kwa ujumla, Nigeria, Ghana, Guinea, Cameroon, huko bwana, ukiwaona wanakuja wale, amua kusimama wapite. Wao wanachotaka ni kufika, haijalishi mbele yake kuna ukuta, mbele yake kuna mtu, mbele yake kuna kitu, yeye anakanyaga anaenda mbele. Sasa salama yetu biidhnillahi taala ni kusikiliza hii miongozo ya viongozi. Miongozo jamani, hapa hivi hivi, hapa hivi, kama ilivyokuwa kule. Ukisikia mtu kapotea, ni yule mjanja kupita kiasi. Asiyekuwa mjanja au asiyejitia ujanja kupotea si sana, ila hata ukipotea usijali. Kule anaweza akapotea mtu kwa maana akameguka kwenye kundi, lakini hapati madhara yoyote yoyote. Usio na wasiwasi, hatutamani iwe hivyo, lakini usijali ukaona nitafanyaje nchi kama hii, naona Waarabu watupu, itakuwaje? Ukahamanika taratibu. Ukimwona askari muoneshe tu, mpelekee usoni, maanake hujui pengine namna ya kuelewana naye. Utapewa vitambulisho maalum kule kabla hujakanyaga ardhi. Ukiwa ndani ya basi, wewe muoneshe hivi tu, huyu wa manasiki, manasiki wako mtaa fulani, basi manasiki wako mtaa fulani, atakupeleka taratibu kabisa. Tufanye mambo yetu hayo kwa utaratibu na kwa uzuri. Darasa kule zitakuwa zinaendelea, pengine tutapata fursa au mshapata fursa ya kujua mambo mengi yanayohusu, maanake matendo ya hija yote haya mara nyingi yanatufungamanisha na kutuunganisha na mitume waliotangulia, na ndio watu wanaweza wakajua thamani ya kila kitu.